What's up, what's up, what's up, what's up?
Niko fresh, niko fresh, niko fresh.
Mimi nipo Kariakoo sasa hivi.
Eh,
Nipo kwa wanga sasa hivi, nipo nakula chips. Nipo eneo la tukio.
ndiyo, ndiyo.
Changisha michango, mimi nipo eneo la tukio.
Tupe tuelekeze.
Mimi sina jipya sana, lakini
Mimi nimeona ulichoposti nikawa nimependa, nikataka ufanye clarification kwa sababu nimeona umeongea kitu ambacho ni kizuri na kimeeleweka.
Mimi labda kuna kitu kidogo labda niweke sawa, watu nadhani hawajanielewa. Hili janga lililotokea ni janga la Watanzania wote,
Ndiyo, la kitaifa.
lakini baada ya kutokea pale kuna serikali husika ambayo imetake over activities zote ambazo zinaendelea pale.
Ndiyo,
Hata pale sasa hivi mimi niko mtaa wa nyuma tu, kinachoendelea mtu mwingine wa kawaida huwezi ukasogelea kirahisi, kwa maana anayetolewa kama majeruhi anapelekwa hospitali zetu, anapewa full access ya matibabu.
ndiyo, ndiyo kabisa,
Waliofariki miili yao inachukuliwa kwenda kuhifadhiwa, ndugu zao wote wameshaambiwa misiba na kila kitu vinakuwa under serikali.
ndiyo.
Sasa mimi nilishindwa kuelewa inakuwaje mtu tu anatokea, sio ndugu, una biashara Kariakoo, sio mwenyekiti wa wafanyabiashara, sio mjumbe wa wafanyabiashara Kariakoo, unawachangisha watu hela hadi unalalamika sijui Vodacom hela iongezeke, yani umechanganyikiwa na hela yani.
Umechanganyikiwa, unataka unaikomandi Vodacom.
Yani nilijaribu kuwaza nikasema sasa hii inakuwaje? Kwa sababu hebu leo mimi nashinda kuelewa Tanzania. Oh, na chuki. Sasa mimi nachukia mtu ya nini? Alafu mimi sijazungumzia mtu mmoja, nimezungumzia the whole ambao unaona kuna mwingine tena kule ameweza kuchangisha tena mwingine. Mimi nimezungumzia the whole. Unapochangisha how sure we are kama unawafikishia ndugu jamaa, alafu unawafikishia kwa katika engo gani? Sababu misiba ni serikali, matibabu ni serikali. Wewe unawajuaje wale familia zao wanakaa Mbagala, Kurasini? How sure we are? Au wewe umetumwa na nani? Yaani nani kakuagiza? Wewe mtu wewe Chalamila.
Nielekeze.
Yaani kuna vitu kidogo sasa wabongo ukijaribu kuambia wewe hivyo tunawatoa ni sisi wewe inaku sasa mimi kinachoniuma familia za watu zinatumika ambao ndugu zao wamepata matatizo zinatumika kupata mtaji kwa watu wengine.
Kabisa.
Mimi that's all to point yangu. Sina shida mimi na hiyo hela, mimi na maisha yangu.
Alafu kwenye swala linaitwa pesa, mimi nimesema hivi, pesa ni pesa.
Kuna mtu mmoja kwenye Biblia kidogo, Resti, sisi ni KKKT Mbezi Beach. Wewe KKKT Mbezi ni KKKT Mbezi.
Ndiyo,
Kwenye Bible kuna mtu akaitwa Yuda.
ndiyo, Iskarioti
Huyo Yuda alikuwa anazunguka na Yesu, ni chawa wa Yesu, Baba Levo anasubiri kwa Diamond.
kila state.
Huyo Yuda
Ndiyo.
alikuwa akizunguka na Yesu Galilaya, wapi, wakisikia njaa anageuziwa mawe yanakuwa mikate, yanakuwa samaki, wanakula.
Ndiyo.
Kwa hiyo kumbe Yuda hakuwa na njaa. Yaani historia ya Yuda hakuwa na njaa, lakini siku ya siku vipande 30 vya hela, si vipande 30 vya shilingi, sio noti, kamsalitia navyo Yesu.
Ndiyo,
Yesu akateswa kwa vipande 30. Sasa huyo ni Yuda aliozunguka na Yesu mwana wa Mungu.
ndiyo kabisa.
Wewe uliozaliwa na baba na mama, tutakuamini vipi kwenye hela?
Si tunakuamini vipi kwenye swala linaitwa hela?
Alafu bora tukuamini, labda niseme kuna namba maalum ya mama labda Gwajima ya ustawi wa jamii, namba maalum ambayo ina control namba yake.
Alafu
Yaani masi TRA.
lakini sio namba yako binafsi ya kibiashara. Wewe ni mfanya biashara.
Sasa wewe namba yako wewe Resti unatokea namba yako wewe Resti Kweka. Tunachanga tunaweka hela kwako. Hata baadaye tunakudaije? Tunasema wajinga wali wao. Sisi tunakudaije wewe?
Si ndio hivyo?
Si mmetuma wenyewe.
Alafu nani ambaye kama kuna mtu ana satisfaction ya pesa, basi angekuwa Bakhresa au Mo matajiri.
Mmetuma wenyewe. Yaani pale kuna wasanii wanaenda pale, kuna watu maarufu wanapeleka misaada yao kimya kimya, wala hawajahitaji hela za mtu. Si tuko hapo tunaona watu wa
Mimi nimepeleka maji leo, nimepeleka maji lakini sio kwamba nimeshare, sio kila kitu lazima ushare.
Kariakoo wenyewe wanashangaa. Sasa hii michango inochangishwa ni kwa ajili ya mitaji inarudishiwa waliokufa, labda maduka yao kulipa frame upya au
Sababu watu wa Kariakoo wenyewe ni matajiri,
so point yao ni moja. Hii anapelekewa nani? Anawajuaje kwenye familia zao Mbagala, Kurasini, Kimara? Yaani unawajuaje kama nyumba hii imefiwa?
wakati serikali yenyewe imesema hata kuzika itazika maiti yenyewe. Yeye kasema atapeleka michango kwa familia, wakati serikali imesema itahendo.
Mimi nilisema hata kama hii hela itafika, Unajua Tanzania wanachanga kwa sababu wana uchungu na kilichotokea, lakini
Na Watanzania wana roho nzuri.
hawajui kama uchungu. Mimi sina shida na Tanzania sana, ingawa kuna wengine anyway, ndio hivyo tena. Kwenye sehemu yote hakosekani mataila.
Eh.
Yaani pointi ambayo inaendelea ni kwa
Sasa bora wewe Skoba au Farioli na huyu dada mimi namuita Jelo Jennifer Lopez. Sitaki kutaja majina ya watu. Jennifer Lopez wewe ufahamiana naye, una conflict of interest, una shida naye. Nyie level yenu ya biashara ni tofauti. And then jina lako la kibiashara Dalali Mwanamke, wasije wakajua kama wewe ni dalali, hawajui kama wewe unamiliki viwanja kule Kigamboni na umeshatuuzia sisi viwanja. Umenielewa?
yaani mimi kuna kitu nimekiona kinaendelea, mimi naona wivu.
Eh. Eh.
Jamani, mimi maskini, mimi maskini wangu sina shida nao.
Wivu gani?
Mimi niko naangalia tu hizi hela zinazotumwa, watu wanatuma kwa lengo zuri, lakini amini kwamba milioni 30 itaenda milioni 10, itaenda milioni 15 kama itaenda,
Eh. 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 Maana vitu vinaenda kununua maji, soda na glucose itatoka milioni 30.
na labda kwa sababu tumepiga kelele. Sasa nisikilize, kwa sababu tumepiga kelele sana,
Eh, sasa hivi mambo yataenda vizuri.
hiyo ambayo imeshachangwa inaweza ikaenda
Eh, kwa sababu tumesema realistic, kwa hiyo watatu prove wrong.
na listi kamili ya waliochanga pia bado tumeambiwa milioni 30, sijui hatuna uhakika kama iko milioni 70.
Ndio hapo.
How sure we are?
Eh, tunaonekana tuna wivu, tunaitaka hiyo hela. Sasa tunaitaka hiyo hela kivipi?
Mimi binafsi yangu sina, mimi sina sababu mimi nafanya tofauti kabisa, tofauti kabisa.
Mm.
Mimi nilivaa tu husika, mimi na washikaji zangu Kariakoo wamefariki.
Mm.
Kwa mimi nilikuwa naangalia kwa maana ya washikaji zangu na washikaji, mimi na benki na watu wa Kariakoo. Tunashangaa tujaagiza mtu kuchukua mchango.
Mm. Mm.
Kuna kitengo maalum ofisi ya Waziri Mkuu cha maafa, hicho ndio kinachoshughulika na mambo kama haya, na yenyewe kinakuwa under TRA.
Ndio. Eh, eh.
Lazima watu waangalie, sio kama unatakatisha hela, unachukua hela, unapiga hela, unatapeli. Yaani kuna kibali maalumu inabidi ufuatilie uweze kuchukua hela za watu under ulinzi maalumu.
Ndio. Ndio. Mm. Mimi nilichoona jambo ni kubwa, ni kweli watu wameumia, watu wamekufa, watu wamepoteza mali, lakini serikali imeiendo.
Hakuomba, hakuna mtu aliyeomba watu wachangishe. Mimi nashindwa kuelewa watu.
Eh, eh. Na huyo dada ambaye mimi nilikuta huyo dada amepostiwa, amekolaidi naye akisema kwamba huyo anaaminika.
Unapochangisha unampelekea nani?
Huyo dada aliomba maji na soda na glucose, ya kuomba pesa, ana foundation yeye kuomba pesa.
Pale kuna mabenki resi yako pale, amepeleka kila kitu
Eh, eh,
mpaka calcium Caltex na Caltex kweli, kila kitu kipo pale.
eh.
Mabenki ya Akiba Commercial, CNMB, yani kuhusu mambo ya kula wanaookoa sio shida zao pale.
Mm.
Yani hakuna mtu mwenye shida na hiyo. Yani pale msaada pekee ambao ningeupenda watu wa mtandaoni wafanye ni kwenda kuchimba pale.
Hakuna, hakuna. Eh.
Na wenyewe wao wanachimba yani.
E, personal waende, maana kuna mtu mwingine anasema wewe Resty unaongea hujaenda pale, mimi ni greda.
Wao wanachimba. Kama unaona hauwezi kuchimba, hauwezi nini, wewe chukua hela yako uliokuwa nayo wewe sadaka, nenda pale katoe, nenda kwenye familia zao, gonga, uliza familia hii, familia hii, nenda mwenyewe katoe hela yako, usichangishe watu. Sisi tuna uhakika gani?
Mm. Mm.
Sisi tuna uhakika gani?
Mimi Skoba, ninachokushukuru umeclarify kwa sababu mimi nina conflict of interest na huyu dada, kwa hiyo ninaonekana nina wivu, ninaonekana ninamuonea wivu, labda pesa aliyoipata labda nitaka nipate mimi au nini.
Sio, poleni sana, poleni sana.
Ukijaribu kuongea ukweli unaonekana una wivu, unamwonea wivu na nini. Sasa sijui ni wivu wa nini mimi.
Mimi bana, mimi nimeridhika na umaskini wangu leo. Mimi maskini wangu unanitosha,
Eh. As much as I have my comfortable life, nobody will tell me about wivu, wivu, wivu.
lakini sipendi mtu atapeliwe kwa sababu ya yani, naona kabisa naweza nikasaidia.
Yeah. Mm.
Jamani, this is not fair.
Yeah. Mm.
Unafanya ili iweje? Nani kakutuma? Yani
Unafanya ili weje? Wewe ni mfanyabiashara, focus is your business. Michangishio ikitokea, ingekuwa kuna mtu amesema jamani, naomba msaada, tungeona it's fair and square. Mi naona tu eh,
hakuna mtu anayeumwa ambaye yuko kule, sio ni msanii, sio ni nani. Maana wasanii wanaonaga wao ndio wanafaa kusaidiwa peke yao. Useme hata yuko hospitali, utumbo umejikunja, anaomba msaada.
yes. Mm.
Hamna, serikali ikasema inaomba hela.
Eh, hamna serikali.
Serikali imeleta
We serikali ikichukua jambo lake, wewe ni nani utakayeweza?
serikali imeleta magreda, imeleta kila kitu pale. Sema tu havitumiki kwa sababu vitazidi kudidimiza jengo. Kwa hiyo haikuomba hela yoyote, imeomba skills tu.
Ndiyo.
Watu wenye skills wameenda pale, toboa hapa, ma texture, toboa hapa, sio hela.
Eh.
Hela wewe mtu ana familia Mbagala, Kurasini, Moshi, wewe amefiwa, wewe unapajua kwa wewe utajua juaje kwa haraka haraka mpaka uje kujua ushakula hela nyingi sana.
Kabisa. Mimi Skoba nakushukuru sana. Short and clear, umeeleweka. Mtu akichukia, akiona umesema uongo, akiona umenini, basi sawa tu.
Mimi nashukuru sana. Mimi nipo Kariakoo sasa hivi, niko sasa hivi kuja Mnazi Mmoja. Nipo Kariakoo.
Ndio.
Yaani umeona? Nipo Kariakoo. Mimi naongelea Kariakoo. Saa 5 kwa saa 5 hii nipo Kariakoo, mimi nazungumzia Kariakoo.
Ndio.
Hakuna mtu mwenye shida sijui ya nini nini huku hakuna.
Sawa kabisa.
Kila mtu anajimudu maisha yake.
Sisi tutaendelea kuwaombea, Mungu ni mwema. Jambo alilolifanya ni jema, but it was not a right move kwa muda huu.
Pamoja.
Poa Skoba.
Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.